Kama unamfuatilia Irene Uwoya kwenye mitandao ya kijamii utagundua kwamba siku hizi maisha yake yamebadilika sana. Amekuwa ni mtu ambaye amejiweka karibu na Mungu na ameacha maisha yake ya zamani. Irene alikuwa ni mtu wa kula bata. Ataonekana kiwanja hiki, kiwanja kile, na watu wake kama kina Aristote wakitumia pesa, vurugu za pesa zilikuwa zinafanyika sana. Na watu wengine wengi sana ambao hawana hela kiukweli walikuwa wakipita kwenye peji ya Irene Uwoya, lazima wapate stress. Ilikuwa inawapa maumivu wale wengine ambao pengine hawana maisha kama ya kwake. Lakini kwa sasa Uwoya amebadilika sana na ameacha hayo maisha, amerudi kumtumikia Mwenyezi Mungu. So maswali yamekuwa ni mengi sana kwa sababu kuna wengine walifikiri labda anataka kufungua kanisa kutokana na taasisi yake ambayo ameianzisha inaitwa Friends of God, marafiki wa Mungu, ambayo amekuwa akiposti mara nyingi kuzungumza kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na Friends of God. Sasa ameweka episode moja kwenye YouTube channel yake akielezea imekuwaje, kwa nini amefikia hapa kwenye maisha haya ya kuanza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ilikuwaje? Nini kilimshawishi? Sababu ya haya yote ni nini? So ameongea vitu vingi sana. Ukitaka kutazama ipo hiyo episode kwenye channel yake, lakini hapa nitakwambia tu kwa kifupi vile ambavyo Uwoya amevisema. Anasema ameshawahi kutokewa ama ameshawahi kuisikia sauti ya Mungu ikimwambia kwamba anapaswa kumtumikia. Na amesema hii sauti ilikuwa inakuja lakini akawa anaipuuza tu akiona kama sio mambo yake, yeye ni mtu wa maisha mengine kabisa, na kumtumikia Mungu aliona kama ni ushamba. Kwa hiyo sio vitu ambavyo alikuwa anavipa kipaumbele. Lakini anasema sauti hii ikawa inajirudia mara nyingi sana, inamtokea pia kwenye ndoto. Kuna kipindi akasikia sauti inamwambia kwamba anapaswa kwenda kufanya maombi mlimani. Akajiuliza sana, kwa nini pengine mimi hii sauti kwa nini inani jia kila wakati? Anasema akaona hakuna haja ya kuendelea kukataa na akaamua kwenda kufanya kusafiri kwa ajili ya kwenda kufanya maombi. Na baada ya kufanya maombi, anasema kama mwanga ulimtokea, kuna vitu vilimtokea ambavyo vilimuonyesha kwamba anapaswa kuwa mtumishi wa Mungu. Anasema kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuelewa kwa sababu ni vitu vipya vilikuwa vinatokea, na yeye ni kama alikuwa anajiona hafiti kabisa, ama sio mtu anayestahili labda kukutana na mambo kama haya. Utumishi na maisha yake ni vitu viwili tofauti. Anasema mwisho wa siku akaamua kuitii sauti na kuanza kuifanyia kazi, kwa maana ya kutafuta anawezaje kuwa mtumishi wa Mungu. Anasema akasikia katika ile sauti ambayo inamsukuma siku zote kuwa mtumishi, inamwambia anatakiwa kufanya jambo juu ya watoto wa kike ambao pengine wanaishi maisha ambayo yeye aliyaishi zamani, ama wanapitia changamoto mbalimbali za kimaisha ambazo yeye zilimpelekea pengine kufanya vitu ambavyo vilikuwa ni viovu kipindi hicho. So anasema akaanza kufanya huo utaratibu wa kukutana na watoto hawa wa kike na kuwasaidia kwa kadri ambavyo aliweza, kuwapa elimu pia na kuwaongoza kwa kutokana na kile ambacho yeye amekuwa akikisikia kama sauti ikimwambia haya yote mara nyingi mara nyingi. So akaelezea pia kwamba miaka 10 nyuma ilishawahi kutokea kuna mtu alimpigia simu, namba ikiwa ni mpya, na alijitambulisha kama mtumishi. Lakini cha ajabu, huyu mtumishi baada ya kumpigia simu Uwoya akawa anamuuliza, naongea na Ray? Uwoya akamuuliza Ray gani? Mtumishi akamwambia Ray Kigosi, akimaanisha Ray mwigizaji. Uwoya anasema akamwambia huyu mtumishi, hapana, mimi sio Ray. So mtumishi akasema sijui ni nini ambacho kimetokea, lakini nimeota usiku nilikuwa kwenye kituo cha mabasi na nikakutana na Ray Kigosi na nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia kwamba Ray anapaswa kumtumikia Mungu. So anasema kwenye ndoto Mungu pia kuna namba ambazo alimpatia huyu mtumishi akisema kwamba anapaswa kumpigia Ray Kigosi na kumwambia kuwa ana kila haja ya kumtumikia Mungu. So anasema huyu mtumishi baada ya kuamka asubuhi, zile namba hazikuondoka kwenye kichwa chake, alizikariri na akaziandika, akapiga zile namba. Cha ajabu ni kwamba zile namba alizopiga hazikuwa za Ray kama ambavyo alioteshwa, ila zilikuwa ni namba za Irene Uwoya. So ndo hivyo Uwoya akapokea hii simu, na huyu mtumishi alivyomwelezea hii story akamwambia kwamba unapaswa kumtumikia Mungu. Baada ya hapo mtumishi akakata simu, na toka hapo Uwoya anasema alijaribu kumtafuta ila hakumpata tena.
Kipindi hicho anasema alipuuzia kwa sababu alikuwa na mambo mengi sana, mapombe ndio alikuwa maisha yake, hata kama alikuwa anaenda kanisani, lakini bata zilikuwa zimetawala na kuona kama Mungu ni kitu ambacho pengine anapaswa kukipa kipaumbele kihivyo, kwa maana ya kuwa mtumishi. Lakini sasa hivi mambo haya na ndoto ambazo amekuwa akizipata ndizo hizo ambazo zikaanza kumkumbusha matukio ambayo yamekuwa akimtokea hapo nyuma. So anasema kuna kipindi pia alipata simu kutoka kwao wakimwambia kwamba bibi yako anataka uje kumuona, anaumwa sana. So anasema ndio hivyo, alikuwa na kazi maeneo ya huko Moshi, akaenda kumuona bibi yake, alikuwa katika hali mbaya sana, na kipindi hicho mwenyewe anasema alikuwa anaumwa kidogo Uwoya. So ameenda kumkuta pale bibi yake, alikuwa hata haongei. Kwa bahati mbaya baada ya kumuona akaondoka. Siku inayofuata anapigiwa simu kwamba bibi yake amefariki dunia. Anasema ni kitu ambacho kilimshtua sana na kumpa stress. Lakini baada ya kifo cha bibi yake, anasema usiku wakati amelala aliota ndoto yupo kanisani, na akiwa kanisani alikuwa amekaa siti za nyuma, nyuma kabisa kule, and then anaona watu wengi na nini. Baadaye kuna mtu akawa amekuja kama anamfuata hivi na kumsogelea. Baada ya kufika akamwambia, wewe unaumwa sana na ugonjwa unaoumwa hautapona, hauna hata miezi 6, utapelekwa India ama wapi, hautapona, miezi 6 umalizi utakufa. Hiki ndicho ambacho anasema huyu jamaa ama huyu mtu alimwambia kwenye ndoto. So Uwoya kwenye ndoto akiwa ameduaa haelewi kwa nini pengine huyu mtu ananiambia vitu kama hivi. Huyu mtu baada ya kuondoka, Uwoya anasema akasikia watu wengi kanisani wakimkimbilia na kumuita Mwakasege, Mwakasege, Mwakasege. So asubuhi baada ya kuamka akajiuliza, Mwakasege ni nani? Kwa nini pengine ameniambia maneno haya kwenye ndoto, kwenye njozi? Yeye binafsi anasema Uwoya alikuwa hamfahamu Mwakasege kihivyo, ingawa hilo jina alikuwa ameshawahi kulisikia, lakini sio mtu ambaye pengine alikuwa anamfahamu. Mwakasege, kwa wale wasiomjua, ni mtumishi wa Mungu, amekuwa akitoa huduma za kiroho kwa miaka mingi sana, na ni mtumishi ambaye kiukweli ni miongoni mwa watumishi wanaoaminika na kupendwa na wafuasi wengi sana, lakini pia kuwasaidia watu mbalimbali. So Uwoya baada ya kuamka asubuhi anasema ilibidi aingie mtandaoni, agugo, angalie huyu Mwakasege ni nani. So akaanza kuona mafundisho yake na vitu vingine vingi sana kumuhusu. Baada ya hapo akapambana sana kupata namba yake, walau ampigie simu waweze kuonana, amuulize na kumueleza kile ambacho amekiota. So anasema alipambana kupiga simu, bahati nzuri akabahatika kumpata mtoto wake. Mtoto wake akamjibu kwamba kwa sasa huwezi ukampata kwa sababu yuko busy sana na ni ngumu kuonana naye. So Uwoya anasema akawaachia namba, akawaambia kama atapata nafasi tafadhali namuomba, nina shida kubwa sana nataka kuzungumza naye. So anasema baadaye wakampigia wakasema kwamba mtumishi yuko busy, huwezi ukamuona. Ikabidi awaelezee kile ambacho amekiota, akaomba pia wamfikishie, wamwambie kwamba ameota ndoto hii. Na anasema hawa wasaidizi wake baada ya kumfikishia taarifa hii Mwakasege, Mwakasege akawajibu watumishi wake kwamba wamwambie Uwoya kuwa amemfanya Mungu kama fire, yani kama zimamoto. So hii ni kauli ambayo Uwoya anasema ilimchanganya sana. Alijiuliza ni nini, kwa nini naambiwa hivi? Baada ya hapo akawapigia simu, basi naomba walau niweze kumuona nipate kuelewa zaidi kwa nini anasema vitu kama hivi. Haikuwezekana. So anasema hiki ni kipindi ambacho Uwoya alichanganyikiwa na kupitia mambo magumu sana sana. Aliumwa kiasi cha kwamba watu wengi waliokuwa wanamuona wa karibu yake walijua hatopona, pengine anaweza akafa. Hata kula ilikuwa ni shida kwa sababu ya mawazo, lakini pia kuumwa na vitu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Uwoya ameyaeleza kwa uchungu mkubwa sana kwenye episode 1 hii. Nafikiri mwendelezo utaendelea. Nimejaribu kupunguza vitu vingi ameviongea hapa, nimeongea tu vichache, lakini ukitaka kusikia kwa wingi wake nenda kwenye YouTube channel yake ya Irene Uwoya, utaweza kuona hiyo video na kusikiliza kwa ukubwa zaidi. Uwoya amemwaga machozi humu ndani wakati akizungumza kwa uchungu sana. Anasema pia mtoto wake amekuwa ni miongoni mwa sababu kubwa ambazo zilimsukuma kusikiliza sauti hii kuu ya Mungu ambayo imekuwa ikimuita wakati wote ikitaka amtumikie. Anyway, una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari.
Tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.